Na mimi na hizi kompyuta mtazitunza vizuri, mtazitumia vizuri kwa mujibu wa taratibu zake, ili ziweze kuchukua muda mrefu kuzitumia
Msaada huo umezinufaisha skuli hizo ambapo ile ya Kitope ilikabidhiwa kompyuta 25, wakati ile ya sekondari ya Mahonda ilikabidhiwa na kuanza na kompyuta 10. Amesema mtandao wa teknolojia ya kisasa wa mawasiliano umemsaidia sana mwanadamu kurahisisha maisha yake ya kawaida kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba taaluma hiyo pia imetoa fursa za ajira kwa vijana wengi kwenye maeneo mbalimbali duniani.
kwamba ndio lile somo la science na teknolojia litapokamilika. Kwa sababu tuna maabara,
Mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda aliupongeza uongozi wa skuli ya sekondari ya Kitope kwa uamuzi wake wa kuanzisha darasa la kompyuta litakalotoa fursa kwa wanafunzi wake kuingia vyema ndani ya dunia ya utandawazi kwa kujiamini. Akigusia changamoto nyingi zinazoikabili skuli ya msingi na sekondari ya Mahonda, mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda aliahidi kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na kamati ya skuli katika kuona changamoto hizo zinapungua kadri ya hali ya uwezeshaji itakavyoruhusu. Balozi Seif aliwapa matumaini walimu na wanafunzi hao, hasa wale ya skuli ya msingi, kwa kuahidi kutafuta wahisani watakaounga mkono nguvu za kusaidia vikalio vya madarasa ya skuli hiyo.
lazima kwa vyovyote vile tutafute madeski kujaza madarasa yale yote ambayo hayana madeski. Kule skuli ya msingi kule nasema yanahitajika madeski 300, lakini mimi nitajitahidi nianze kwa kupata lao madeski 100.
Alifahamisha kwamba kutokana na upungufu wa vikalio, baadhi ya viongozi wamebuni mbinu za kuanzisha michango ya hiari kwa kushirikisha taasisi na mashirika maendeleo kuchangia nguvu zao. Wakisoma risala za skuli zote mbili, Mwalimu Dadi Salum Rashid wa sekondari na Mwalimu Hida Mmanga kwa pamoja wamemshukuru mwakilishi huyo kwa jitihada zake za kusaidia kambi kwa wanafunzi wa skuli hiyo na hatimaye kufanya vyema katika mitihani yao. Wamesema kiwango cha ufaulu katika skuli hiyo kimepanda na kufikia asilimia 86.3 kwa wanafunzi wa darasa la 12 na asilimia 85.5 kwa wanafunzi wa darasa la 14 kwa mwaka 2015. Hata hivyo, Mwalimu Dadi Salum na Mwalimu Hiba Mmanga walieleza kwamba licha ya mafanikio makubwa ya ufaulu kwa wanafunzi hao, lakini bado zipo changamoto nyingi zinazochangia kuviza maendeleo na ufaulu zaidi wa wanafunzi hao. Walizitaja baadhi ya changamoto hizo kuwa ni pamoja na uhaba wa madarasa na hata yale yaliyopo baadhi yamechakaa sana, ukosefu wa vikalio kwa wanafunzi wa madarasa ya skuli ya msingi, uchelewaji wa ukamilishaji kwa jengo la maabara pamoja na ukumbi wa mitihani. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.